Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mkuu wa tume ya uchaguzi ameamua kujibu mashaka ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii ambapo Humphrey Polepole aliamua kumwaga mboga kwa kile ambacho kinaendelea katika uchaguzi na akasema tume ya uchaguzi, mifumo ya tume ya uchaguzi pamoja na NIDA imeunganishwa na CCM. Kwa chochote ambacho tume ya uchaguzi inafanya basi ni maelezo au ni maelekezo kutoka CCM. Lakini pia amesema CCM pia wana access na vitambulisho vyote vya NIDA, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwao kuchakachua matokeo. Lakini makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche ameamua kumjibu mkuu wa tume ya uchaguzi ambaye anafahamika kama Kailima. Lakini John Heche ameandika waraka mrefu kwelikweli katika mtandao wa Twitter na nukuu kile ambacho John Heche ameandika katika mtandao wa Twitter. Wewe Kailima unataka Polepole apuuzwe uaminike wewe? Ameuliza hapo. Yaani wewe na tume yenu ya CCM nani anaweza kuamini? Mnaaminika kwa lipi? Polepole kiongozi wa juu kabisa wa CCM, kikao cha mwisho kabisa ametoka na kusema haya. Alichokisema Polepole hakina kukanusha na mtuhumiwa ambaye ni wewe Kailima na tume yenu, lazima mfumo huu ukaguliwe na watu huru, sio kutoa maneno ya kitoto kwamba apuuzwe. Chama chetu kitatoa tamko rasmi kuhusiana na jambo hili na mwelekeo wake. Watanzania tusikubali uhuni huu kwenye uchaguzi. Maisha yenu na watoto wenu yanaharibika kwa sababu ya wahuni wakina Kailima na tume yao. Tunawaambia Watanzania wapuuze jambo muhimu kama hili ni sawa na kuwaambia wapuuze maisha yao. Nyie na familia zenu mnafaidi nchi hii kwa gharama ya maisha ya Watanzania. Hii hawatapuuza. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anafahamika kama John Heche katika mtandao wa Twitter. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika eneo la kuandika maoni ni takriban maoni 139 na ripoti 311, lakini pia like ambazo ni zaidi ya watu 1,000. Katika sehemu ya maoni hapa kuna maoni mengi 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 kweli kweli, ambapo watu wameweza kutema sumu zao au nyongo zao katika eneo la kuandika maoni hapa. Kama ilivyo ada yetu, tapitia maoni mawili matatu nione watu wanazungumza nini kuhusu hichi ambacho ameandika katibu ambacho ameandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anafahamika kama John Heche. Wa kwanza hapa anaitwa Saiji anasema tupo wengi tu tunaamini tume na Oktoba tunatiki. Lakini Thadei Mhabuka anasema mwaka huu kila kitu kitakuwa wazi. Lakini Tony anasema ilikuwa tuhuma iliyotuhumiwa na Polepole ni tume ya uchaguzi. Sasa itakuwaje tume hiyo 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 itokeze kukanusha tume hiyo? Hapa chombo huru cha manguli wa mifumo ya mtandao wanafanya uchunguzi huru na kutoa ripoti. Nani atakayesimamia zoezi hili au tuache mtumbwi uzame? Lakini Bama anasema hivi ni kweli unaweza kupuuza habari za Polepole? Hivi kati ya ndugu Ramadhani Kailima na Humphrey Polepole nani anaweza kuwa kwenye hatari ya kupoteza maisha yake kwa habari inayotoka? Kuna kitu hakiko sawa kwenye taifa letu. Watanzania sio wajinga. Lakini Baraka Wambura anasema mkurugenzi yuko sahihi, labda uelewa wako ni mdogo tu. Leo Umekosa cha kuzungumza, umeamua kupita na upepo wa INEC. Hebu niambie, tangu lini mfumo wetu wa kupiga kura ulikuwa wa kidigitali mpaka INEC na NIDA waibe kura online ambazo online? Mbona mambo madogo kama hayo wanahusishwa waheshimiwa yani? Lakini Queen anasema nilikuwa upande wa Freeman Mbowe, lakini kwa sasa nipo timu Tundu Antipas Lissu kwa jinsi nilivyojionea usaliti na usanii kwa taifa letu. Mlikuwa sahihi kabisa kumtoa Freeman Mbowe na kukataa uchaguzi bila reforms. Lakini Osei anasema methali amani haiji bila nchi ya upanga, ina maana kwamba amani ya kweli hupatikana kwa gharama. Mara nyingi watu hulazimika kupigania haki, uhuru na usalama wao. Inaonyesha umuhimu wa kujitokeza na ujasiri. Bila kupambana na dhuluma au uonevu, amani haiwezi kudumu. Lakini Lweyeruma anasema na pili Polepole kuondolewa hadhi ya ubalozi na kutafutwa kwa nia ovu hawezi kufuta ukweli unaojua ndani ya serikali ya CCM, kwani alikuwa mmoja wao. Sasa ametubu na kufanya malipizi. Polepole sasa ni rafiki wa Tanzania. Lakini Grey Hair anasema ndiyo nyie tuwapuuze vibaya, nyie ni wezi matapeli wa siasa na mmemomonyoka haki za wapiga kura kwa miaka mingi. Alichokisema Humphrey Polepole ndio uhalisia wa uhuni wenu. Lakini Anyisi anasema na hao wananchi wanapaswa kupuuza ni akina Ridhiwani Msigwa Peter kina wengi amewaorodhesha hapa, siwezi kuwataja, lakini Odoyo anasema mwenyekiti Lissu mwaka 2020 katika mkutano wa mwisho wa uchaguzi da alitangaza kuwa ameelezwa kuwa tume ya uchaguzi imeshapanga matokeo na kuwa yeye atapata milioni 3 plus na Magufuli atapata milioni 12, na ndicho kilichotokea. Tume ya uchaguzi isituchezeshe. Polepole akasema ukweli uchunguzi huru ufanyike. Lakini Emmanuel anasema hawawezi kukubali usaliti kwa taifa. Ibara ya 8 ya katiba ya Tanzania inasema mwananchi ndiyo msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote katika kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Lakini pia Dula X anasema Kailima na tume yake hawana uhalali wa kuaminika hata kidogo. Polepole amesema akiwa ndani ya CCM na ni shahidi wa mfumo huu wa kihuni. Watanzania tusidanganyike, tusikubali kupuuza jambo linalohusu maisha na mustakabali wa taifa. Chadema North AU anasema Kailima kwa mama, Kailima kwa CCM, upara wako kama ndimu. Lakini no reform no election anasema huyu ana tatizo la akili, hawezi kuja na plate words like this. Lakini Mdunguaji anasema halafu mtu muongo kama huyu anajiita Muislamu na anasema uongo hadharani huku akijua anachokisema ni uongo. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ametoa katika chapisho la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anafahamika kama John Heche. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa.